Kwa kutambua kuwa yoga ni mazoezi ya kiroho na kimwili yenye asili katika falsafa ya Uhindi kwa miaka mingi, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye wajumbe 193 Desemba 11, 2014 lilipitisha mapendekezo kwa wajumbe 177 kutambua Juni 21 ya kila mwaka kama siku ya kimataifa ya yoga, ambapo kwa Tanzania mbali na kufanyika jijini Dar es Salaam hiyo Juni 19, lakini mikoa mingine ya Tanzania bara na Zanzibar itashiriki kama anavyofafanua balozi wa India nchini Tanzania, Sandeep Arya.
International Day of Yoga will also be commemorated in other cities of Tanzania, including Arusha, Dodoma, Iringa, Mbeya, Morogoro, Mwanza and Tabora. In all these cities on the 19th of June and in Zanzibar on the 26th of June.
Kwa upande wa washiriki wameonyesha kuvutiwa huku wakisema kuwa yoga ni tiba. Hata kama utakuwa unasumbuliwa na maumivu ya mwili, basi utakuwa ni mwenye furaha baada ya kushiriki zoezi hili.
Yoga iko nzuri kwa kuna naona kama gonjwa yoyote, kama mtu unaendelea hiyo kuwen yoga umesikia hataki kuchukua dawa tena. Kama mtu kweli nataka kutoka gonjwa, unaendelea endelea hiyo kama miaka 1 miaka 2 takuwa poa, sitaki dawa tena.
Inasaidia sana. Kwanza it brings peace, kwa maana inaleta amani na vile vile inakuletea maisha ya furaha, unakuwa uko fiti kiviungo. Yoga haihitaji mpaka kukimbia au nini, kama unavyoona hapo ni kama kitu fulani unaifanya kama ibada, lakini ibada ya kimazoezi ambayo kila sehemu yako ya kiungo yani kinakuwa kinapata kufanya fursa ya mazoezi yao.
Ni mazoezi ya yoga ambayo yanafanyika hapa katika ubalozi wa India nchini Tanzania, na yote haya ni katika kwa kuadhimisha siku ya yoga duniani. Kutoka hapa katika ubalozi wa India wa utamaduni, mimi ni Isa Ndokeji wa ITV.